Utaendelea kuwa CHADEMA ama utatafuta green pastures sehemu nyingine?
Nitabaki CHADEMA.
Mm.
Mimi sio mtu wa kutafuta green pasture za aina hiyo. Mimi sio wa kufanya maagano na shetani.
Mm.
Unanifahamu?
Ndio.
Ndio.
Nitabaki mwana mageuzi, mwanachama wa CHADEMA.
Mm.
Unanifahamu?
Ndio.
Lakini naomba nisisitize na tusisitize wote kwa nguvu, tunaopenda nchi hii, tunaopenda chama hiki, tufanye yale ambayo katiba ya chama inakielekeza. Tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, tusilete mambo ya kuingilia wapiga kura, kughilibu wapiga kura, kudanganya wapiga kura. Tusiende huko. Tukienda huko mambo hayatakuwa mazuri sana.
Okay. La mwisho ambalo
La kwangu mimi la mwisho ni mamlaka. Mfano, ikiwa na nafasi ya kupiga kura, ingekuwa na nafasi ya kupiga kura, mamlaka, nazungumzia mfumo huko, unadhani kati ya we na Mbowe wangemchagua nani na kwa nini?
Hilo ni swali gumu sana na ni swali la uchokozi kweli kweli. Unanifahamu? Ni swali gumu na ni swali la uchokozi kweli kweli.
Uchokozi. Ninachokoza.
Mimi nataka tu uangalie katika hii miaka ya karibuni,
Mm.
watu wa mamlaka wametutreat namna gani sisi wawili, halafu upate jibu lako.
Inawezekana umenisababishia swali la nyongeza.
Ndio.
naomba liwe la mwisho pia.
Kwa mtazamo ambao tunaupata juu juu, ngoja nibadilishe. Okay.
Na uangalie vile vile our own public statements.
Ehe. Ndio.
Yes.
Sawa. Kuna namna inayoonekana Mbowe kwenye diplomasia ni mzuri, wewe unaonekana si mzuri. Pengine ndio maana inatengeneza shaka, wanatamani watu ambao wanaweza wakakaa nao mezani, yaani panapotokea bana ndugu yangu hapa vipi, wanamuona sana Mbowe lakini hawakuoni wewe hivyo. Unalitambua hilo?
Nalitambua hilo na nalifahamu vizuri sana. Na nafahamu sababu zake. Katiba yetu inasema kiongozi awe na msimamo unaoaminika. Msimamo wa kuaminika.
Mm.
Mimi najisemea mimi binafsi, nafikiri hawa watawala hawa wanajua Lissu ana msimamo wa kuaminika. Huwezi ukambabaisha, huwezi ukamtisha, huwezi ukamghilibu.
Kuna cha mwisho ungependa kukimalizia kwa dakika moja?
Mawili.
Okay.
La kwanza, nawashukuruni sana kwa kuja nyumbani kwangu, kwa kunywa chai pamoja.
Asante sana.
Asante sana.
Nyie Power Breakfast nyie na hiyo na Clouds TV yenu mmekuwa mnatukwepa kwepa sana.
Mm. Mm.
Na washukuru kwamba mmevunja huo mwiko wenu ambao pengine hamjauandika, lakini mwiko all the same.
Ndio.
Mmekuja nyumbani kwangu, tumetumia muda wote huu. Na pili ni rai kwa wanachama wenzangu na wananchi wenzangu. Uchaguzi katika chama ni namna ya kidemokrasia na ya kikatiba ya chama chetu ya kubadilishana uongozi. Sio uhaini, sio usaliti, sio kutokuheshimu viongozi waliopo, sio chochote. Hizo hofu zote hizo ni hofu za bure. Uchaguzi ni kitu Cha kawaida, ni jambo jema. Hizi hoja zote hizi tunazozungumza za uchaguzi huu ni hoja za kawaida. Mimi sijaleta kitu kwa maoni yangu, sijaleta kitu kipya thus far ambacho utasema hili halijawahi kuwa la CHADEMA. Kama ni ukomo wa madaraka tulianza nao. Kama ni mfano wa kung'atuka madarakani tumekuwa nao tangu mwanzoni. Kama ni chaguzi tumekuwa na chaguzi miaka yote hii. Hatuna sababu ya kuwa na hofu zote hizi ambazo ninaziona. Hizi hofu, tusijazwe hofu na watu wasiotupenda, watu wasiotutakia mema. Na mwisho niwatakie wanachama wenzangu uchaguzi mwema, uchaguzi ulio huru na wa haki, na Mungu awabariki.
Amen. Asante Feti, tutananie
Asante sana. Uchaguzi kwanza unafanyika Januari tarehe
Tarehe 22
tarehe 22 milango ya kuchukua fomu
22. Yeah.
leo
imefunguliwa leo na yeye anakwenda kuchukua, na ukomo ni tarehe ngapi? Wako tarehe 5 Januari.
tarehe 5 Januari, tarehe 5 Januari
Tukipata nafasi Feti kwenye siku zinazokuja, nitatamani sana tukae chini na Mheshimiwa Lissu. Unajua kwenye hizi nafasi wanazokuwa nazo watu wengi wa nje wanaziona kama ni nafasi za kiharakati, si ndio? Wanapigania zaidi wao uwepo wao wasikike, lakini kuna siku mtu kama Mheshimiwa Lissu anaweza akawa rais wa nchi. Nitatamani sana tujifunze kuhusiana na dhana ya uongozi na ni njia gani, sawa, kwa sababu kuna mtu hapo yuko nje anatamani kujua hivi wewe unanifikishaje kule, umenielewa? Kwa sababu nikifungua TV na waona kuna watu wanaishi vizuri, sizungumzii mimi kuwa milionea, lakini hebu niondolee hii, hebu nitoe kwenye mashaka. Nitatamani tupata nafasi tuje kuzungumza dhana ya uongozi na sio lazima uuze sana silaha zako.
tutayazungumza na mimi nachosema kwenye hilo hilo harakati
Ndio.
kabla ya mwaka 61, unanifahamu? Kuna mtu ambaye ukisoma matamko ya serikali ya wakati huo, especially kati ya mwaka 54 mpaka 59 60 hapa, ukimsikia gavana aliyekuwa mkuu wa nchi akimzungumza, sasa huyu kichaa huyu, hana ajira, hana kazi ya kufanya, na zurura zurura tu, huyu ndio anataka kuwa mkuu kiongozi wa nchi. Mwanaharakati alishtakiwa, huyu mkorofi huyu, mchochezi, na alipatikana hatia. Na siku moja nilipata heshima ya kukutana na mtoto wa mzee Robert Makange. Robert Makange alikuwa mhariri wa gazeti la Sauti ya TANU. Yeye alifungwa na mwenzake anaitwa Rashid Bardele, alikuwa mhariri wa gazeti la Mwafrika. Mchochezi wa tatu aliyepatikana hatia alikuwa anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Kwa ukisema mwanaharakati na nini, mchochezi na nini,
Sio sifa mbaya.
ni taji la dhahabu, ni taji la Julius Kambarage Nyerere. Nani asiyependa kulivaa?
Amna. Tunakushukuru sana, tunashukuru sana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia ni mgombea katika nafasi ya mwenyekiti ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 22. Uchaguzi utafanyika tarehe 22. Tunashukuru sana pia kwa Januari, yes, 22 Januari.
22 Januari, wasije wakasema 22 ijayo ya wiki ijayo.
Hii kesho kutwa hapana, mwezi wa kwanza 2025. Tunakushukuru pia kwa kutukaribisha nyumbani, kuweza kutupa nafasi ya kuwa na wewe mpaka tumefikia kuongeza saa nyingine mbele kwa ajili ya kuweza kupata mengi kutoka kwako.
No.
Kwangu mimi naweza kukuita mzee wa chama kwa sababu wewe upo no, sio kwa umri, lakini yes, lakini kwenye
Ni mtu mzima hata kwa umri. Nashangaa hujaniuliza hata umri. No, Januari 20 takuwa na 57. 58. 58.
Bado nakwambia
We bwana we.
mzee ni kuanzia pale ukistaafu, mheshimiwa.
bado hujakuwa mzee bana.
Ukianza kustaafu pale 65.
Yaani wewe mkifanya marekebisho ya katiba, kama utakwenda unakwenda term mbili.
Nye vijana nyie.
Na sisi tunakuzunguka.
Naomba nitoe
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna ufalme huo.
Mengi tumeyasikia kutoka kwa Mheshimiwa Lissu. Crew nzima ambayo tulikuwepo nayo hapa kuanzia Tei ambaye alikuwa yuko studio, Casio kwenye kamera, yuko Katunda, yupo Kasanga, of course hao ndio wamesababisha pia kwenye YouTube unatutizama kwa muda huu, muda wote tangu asubuhi. Bwana Ntibashima pamoja na Khan producer, mimi naitwa Feti. Masud Kipanya alikuwepo hapa, alikuwepo anaitwa Sanka, yes, kwenye mitambo ambayo kwa naye.
Ili jina Feti ni jina la Kituruki hili.
Hapana.
Ehe.
Basi tu ni swaga mheshimiwa, mimi naitwa Fatma, ukitaka kuniita Fatuma sawa, lakini mimi naitwa Feti kwenye radio. Have a great morning. Bye bye. Asante sana kwa kuwa na sisi. Good morning.